Asema sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi akhir zaman, itakuja katika zama za mwisho, dajjaluna kadhabuna, dajjaluna watu wadanganyifu, warongo. Na tumesema ukisikia dajjal ni kama kadhab, ni sifa mubalagha kuwa huyu ni mrongo sana. Ile sifa ukiona ina sifa ya dajjal kadhab, ni sifa kuwa huyu katika hii sifa amepata PhD na zaidi yake. Akasema dajjaluna kadhabuna, watafanya nini hawa ya Rasulullah? Yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Hawa watu watakuja watawaeleza mambo yale mambo, maana yuhadithuna waweza kufasiri kuwa hadithi za Mtume sallam, na waweza kufasiri kuwa ni maneno. Watawaambia maneno yale maneno babako, mamako, wazee wenu wala hamjawahi kuyasikia. Maneno maana yake mapya, mwanza kuyasikia. Yani kwa mfano, ili fahamike vizuri, wewe miaka yote wasikia mtu kufunga Rajab yafaa, atakuja mtu ambaye hakuna kufunga Rajabu. Wewe miaka yote wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe miaka yote waenda Madina kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuja atakuletea maneno hayako katika dini kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ulama alikuwa. Yani yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, maneno wewe hamujawahi kuyasikia wala wazee wenu hawajawahi kusikia. Sisi wajua wazee wafunga kuanzia mwezi unaofuata Rajab atafunga, Shaaban atafunga yote, Ramadhani afunge yote, na sita Shawwal afunge siku 100 takriban. Na hiyo amepokea kwake kwa babake ama mamake mpaka ukisikia ilipotoka kwa sahaba na salaf. Leo atakuja mtu bana, hakuna kufunga somo hiyo. Tumesema shatuambia yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabuna, warongo.
Sasa kuna dharura ya watu kutahadharishwa kutokamana na hawa walinganizi wapotofu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watakuwepo katika zama za mwisho waongo bwana, waongo sana, dajjaluna kadhabun yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawaletea maneno na hadithi ambazo hamjazisikia nyinyi wala babu zenu. Na hapa kuna nukta nataka niizungumze, kwa kuwa hawa makhurafi hawa hawajishughulishi na ilmu. Kwa wakisikia hadithi ya Mtume salama yasomwa, waona wankuja na mpya hawa, wakaigeuza hii hadithi eti kwa wale wanaozungumza elimu aliyoiwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wao hawaijui. Hamkukusudiwa nyinyi hapa. Waliozungumziwa maneno haya ni masahaba waliokuwa waifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ahlus sunna salafiyun wao wamekaa daima wajifunza dini ya Allah, wazijua hadithi za Mtume sallam, wakiwaelezea watu nyinyi msokaa mkasoma mwaona kuwa ni mambo mapya. Mnaokuja mapa ni hayo yenu ya ukimuita mtoto wako Muhammad wenda wewe na yeye peponi. Haya ndio mapya haya, hatujawahi kuyasikia haya. Mtume sallam hakuyasema. Mapya ni pale utakapoambiwa sasa ufanye maulidi wakati hukuyaona kwa Mtume sallam wala masahaba wake. Hawa ndio dajjaluna kadhabun waliokusudiwa katika hii hadithi. Na hii hadithi hapa wanaozungumziwa nani? Masahaba. Kumbukeni hivyo, wenye kufahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaambia watawajieni watu watawahadithia kwa mambo ambayo hata nyinyi hamjayasikia, mimi sijayasema. Ndio haya wanaozungumza hawa mabwana, wakayatunga katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo. Ukasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Uhud kila hauli. Mongo huyo. Hakupanga Mtume sallam ati kila mwaka ikifika tarehe ile ya vita vya Uhud ndio yuenda pale. Mwongo. Wametunga minkisihim, wameyatoa kwenye mifuko yao. Dajjaluna kadhabun. Nikianza kueleza mifano haya mtashangaa. Yaani mtu akwambia kwa nini hayafai haya, na mimi naambiwa na fulani anamuota sijui fulani katika jamaa zangu, nikienda na kuta kaburi lake lina mavi ya ng'ombe. Anjuaje kama kuna mavi ya ng'ombe pale juu? Ati ndo dalili hiyo. Ni dalili zenu basi mwalala mkiota tu, ndio maana hamuendelei, mabaki mle mle tu kielimu. Elimu gani ya kuotaota? Minaota na ndio elimu ya kikhurafi. Elimu ya kikhurafi. Basi akaota. Akaota nini? Sasa nataka kuchomekwa jambo pale katika dini ambalo halimo. So, dini ni qala Allahu qala rasuluhu. Tena ukisema qala rasuluhu, iwe hadithi imethibiti, si ya kutunga tunga. Ukaitafuta wewe hata ukabeba tochi la betri 8 waitafute ile hadithi usiku huipati wewe. Vaa miwani microscope, Huioni kwenye vitabu. Jamaa wametunga dajjaluna kadhabun, na twatoa tahadhari kutokana na watu kama hawa, kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa iyyakum wa iyyahum, na waonyeni nyinyi kutokana na hao watu, na wao na waonya kutokana na uzushi wanaofanya. La yudhillunakum wala yaftinunakum, wasije wakapotezeni hawa, wasije wakawafitinisheni nyinyi katika dini yenu, wakawatia katika fitna.